لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا. Sama alipopenda Mola Taala jalia kutoa hakika ya Muhammad katika dunia, ili watu wamjue Bwana wa viumbe pia, tena ni wa mwanzo kuumbwa na uhatima na kudhihirisha Bwana Mtume hilo umbo lake na roho tukufu ya uzazi na sura yake ya ukamilifu na wingi wa sifa zake, toka za undani na nje sifa zake njema. Ilihamishwa nuru hiyo kwa baba yake, ikenda ikawekwa ikaenda ikaweka pamoja chazani mwa bwana wake, ikenda ikawekwa patukufu chazani kwa bwana wake, kwa mwana Amina Suhaili naye mzazi wake, ndiyo alozaa nuru hiyo iliyoshinda wema. Amehusishwa Amina na Mola wake aliyo karibu na viumbe ni hakika yake, anayejibiza dua za viumbe vyake, ili awe yeye mama yake tumwa karima. Walitangaziwa mbinguni na ardhi yake, siku ile ile iliyochukuliwa Bwana Mtume hiyo mimba yake, kwamba nuru bora ya dhati wakati wake imeshawadia kudhihiri dunia mzima. Wengi waliingia nyingi shauki, kila mpendaji wa kweli aliashiki, ilipozagaa na kuvuma habari sadiki, imechukuliwa mimba leo ya tumwa karima. Wakusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusiyya wa aina'at Kullu dabba.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhur al-aqwal al-marwiya tuwfiya bil madinati al-munawwarati Abu Abdullah. Wakana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adi min at-ta'ifati an-najjariyya wa makatha fihim shahran saqiman yu'anuna suqmahu wa shakwa. Walamma tamma min hamlihi ala ar-rajih 9 ashhurin qamariyya wa الزمان